Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, leo ndani ya viunga vya Tabata jijini Dar es Salaam katika kanisa la Kristo Mfalme. Mangu kama unavyoona ni wachezaji wa timu ya Christ The King Basketball Team ambao wanajiandaa dhidi ya mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya PTW. Sasa mchezo huu unaenda kuamua mambo mengi dhidi ya timu hii na hatima yao kuelekea fainali za ligi ya michezo ya chipukizi katika mchezo wa basketball. Sasa nitakwenda kuzungumza na captain wa timu ya Christ The King ambaye anafahamika kwa jina la Rashidi. Rashidi, come on. Yeah, so Bwana Rashidi atatueleza kiundani namna wanavyotarajia huu mchezo na mengine mengi ambayo ungependa kuyajua kuhusu timu hii ya Christ The King. Bana, mambo vipi? Kwema, majina yako kamili ni nani?
Naitwa Rashid Juma. Ni mchezaji wa basketball na ni captain wa Christ The King. Yeah.
Mbona umepoa sana Bwana Rashidi? Uchangamfu huu unaashiria kwamba mtapigwa na PTW siku ya Jumapili.
Hapana, hapana. Mchezo huu kwanza unatupa hamasa sisi kwenda kushindana siku ya Jumapili na pia kuweza kuamua sisi kuingia playoff au kuingia playoff. Ila sisi tunamshukuru Mungu tumejiandaa vizuri na tutajituma, tutakuwa na mchezo mzuri ili tuweze kuingia playoff na tuweze kuwabiti wachezaji wapinzani wetu ili tuingie katika playoff nzuri.
Leo mmeamua kuwa na ushindani wa ndani ya timu hii, ina maana gani kwenu?
Hii ni mbinu mojawapo ya kutubiti sisi wenyewe, ni tuwe na ushindani mkubwa na ili mradi tuweze kufaulu katika mechi inayofuata. Hii ni kutuamsha sisi wenyewe morali ya timu nzima na kuweza kushindana kwa wote, tusiwe wanyonge.
Christ The King ni mara yake ngapi kushiriki michuano hii?
Ni mara ya kwanza na ni timu chipukizi. Of course ni timu chipukizi, kwa hiyo ni mara ya kwanza na ni timu ambayo imejipa jina sana katika ukanda wa Tabata, yani imetoa jina kubwa sana. Kwa hiyo ni timu chipukizi.
So far mko namba ngapi katika msimamo wa ligi?
Tupo namba 8 ambayo katika msimamo namba 1 mpaka namba 8 ndio wanaoingia playoff. Kwa hiyo sisi tuna mechi yetu ya mwisho ambayo ni kama final kwetu. Endapo tukishinda na hawa wapinzani wetu na naamini tunashinda, basi inaamua sisi kushuka kupanda hadi nafasi yetu ya 6 ambayo tunaingia, tunakuwa na nafasi nzuri ya kukaa playoff nzuri kabisa kushindana na mtu wa tatu.
PTW wamesema yenyewe ni timu nyepesi, una lipi la kuambia?
Waje uwanjani, wasikimbie, waje wakutane na sisi. Huu moto unauona hapo sio ni timu za mashindano, ni timu moja. Sasa kukutana na sisi watasema nyepesi au ngumu, sisi tunawahitaji.
Captain, timu yako ina watu wangapi mpaka sasa?
Timu yangu ina watu 22. But wachezaji kama 16 ndio wamesajiliwa katika roster ya ligi, na ligi pia inachezesha watu 12. Kwa hiyo kuna maana watu 4 watakuwepo nje kabisa ya bench, hawatakuwepo kabisa bench, watu 12 watakuwepo ndani.
Alright. Asante sana bwana captain. Lipi ambalo ungependa kulisema kuelekea mchezo wenu wa siku ya Jumapili?
Kwanza watu wawepo kuja kusupport mechi yetu ya mwisho. Pia tunahitaji sana support ya mashabiki, sababu tulianza vizuri na mashabiki na tunapenda tumalize nao vizuri. Kwa hiyo tunahitaji watokee katika mechi hii, mechi yetu ya mwisho ambayo ni final kwetu, na ndio inaamua kuingia playoff au kutoingia.
Mchezo huu utafanyika wapi na saa ngapi?
Utafanyika Kurasini na mechi yetu sisi ni ya kwanza kabisa inachezeka saa 5. Kwa hiyo tunahitaji sana mashabiki na support yenu kwa ujumla.
Viwanja vya Kurasini au Kurasini wapi?
Kurasini Harbours pale Kurasini ndio viwanja vyetu ndio vinavyofanyika pale.
Asante sana bwana Rashidi, na kutakia kila la heri katika maandalizi yenu. Mtazamaji wa The Walking Bridge, kama alivyosema bwana Rashidi, anawaalika watazamaji na mashabiki wa mchezo wa basketball hapo siku ya Jumapili.